Ndivyo hali ilivyokuwa jijini Nairobi asubuhi ya leo, siku moja baada ya baraza la jiji kupiga marufuku pikipiki za abiria almaarufu bodaboda jijini. Waendeshaji hawa hawakuonekana kutikisika. Kama kawaida, waliendelea na shughuli zao huku wakikwepa kuliko kuwa na maafisa wa baraza la jiji. Safari ya huyu iligeuza mkondo baada ya kuwaona maafisa hao. Waendeshaji hao hata hivyo walilalamikia kuhangaishwa na maafisa wa baraza la jiji,
Ukiona hivi e-bike ina majukumu mengi sana. We are families, most of us are students, wanajisomesha, other times wanasomesha watoto wao.
Nashindwa mimi nalipa pikipiki yangu nimalize ndio nilishe bibi na watoto, ama nitakuwa nashikwa kwa makosa ambayo mimi hata sielewi.
wengine wao wakiwa wengi wa mapendekezo badala ya kufurushwa.
Tupewe namba na pikipiki iwekwe namba, in case hiyo pikipiki kama namba fulani ijulikane, namba fulani pikipiki fulani inapepea mahali fulani imefanya wizi.
Muungano wa waendeshaji wa bodaboda chini ya karani wake aliyekuwa mbunge Mohamed Shirie sasa unatishia kwenda mahakamani kusitisha amri ya kutoingia jijini.
Governor Sonko is there as a governor courtesy to boda boda people. True or false? Very true. Very true. He should respect us. We will respect his office. But if he wants to do some monkey business and unilaterally stop boda boda entering this town, we are telling him it will be a war between us and him.
Mwenyekiti wa muungano huo jijini Nairobi akionyesha ghadhabu yake.
To say that you are banned boda boda in CBD, it's a dream. We are here and we are here to stay.
Because it is a duty of the county government, when they spot any problem, they have to engage us and tell us, okay, your members are doing ABCD. What is the solution? How can you solve this? Before they put a ban on it. But they just woke up one day and said there's no riders in the town.
Kwa ushirikiano na idara ya polisi, baraza la jiji lilianzisha operesheni hiyo kama njia mojawapo ya kurejesha utulivu jijini baada ya wiki kadhaa za wakazi wa Nairobi kulalamikia kuhangaishwa na magenge ambayo kulingana na usimamizi, wengine wao hutekeleza uhalifu na kutoweka kupitia bodaboda. Idara ya polisi pia ilibuni kikosi maalum cha kuwasaka wahalifu jijini Nairobi na tayari kimeanza kazi. Aidha, washukiwa 35 waliokamatwa kufuatia operesheni hizi wangali kufikishwa mahakamani, changamoto likisalia kuwa hakuna mlalamishi dhidi yao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.